Israel inatarajiwa kufanya uchaguzi kwa mara ya nne katika kipindi cha miaka 2 baada ya vyama viwili vikuu katika serikali ya umoja wa kitaifa kushindwa kufikia makubaliano. Jeshi la polisi nchini Uganda lathibitisha kumshikilia mwanasheria na mtetezi wa haki za binadamu nchini Uganda Nicholas Opio baada ya kukamatwa hapo jana. Na utasikia namna ambavyo rubani mwanamke Joyce Beckwith wa puto la hewa moto kwa ama kimombo parashuti anavyorusha chombo hicho.
Tunaongozwa na upepo. Naweza enda kwa kima tofauti kutafuta upepo ambayo inaelekea sehemu tofauti.
Na katika mfululizo wa makala zetu za mwisho wa mwaka leo tutaangazia masuala ya utamaduni, mila na desturi.
Sisemi nao mimi, sisemi nao, sisemi nao mimi, sisemi nao. Tara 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 tara.
Lakini awali ya yote, muktasari wa habari kuu za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Rais anayeondoka wa Marekani Donald Trump amekataa kuidhinisha kitita cha misaada cha dola bilioni 900 kukabiliana na janga la korona iliyokuwa imekubaliwa na bunge la Marekani siku ya Jumatatu baada ya kucheleweshwa kwa miezi kadhaa. Bwana Trump ametaja mswada huo kama fedheha. Amesema umejawa na matumizi mabaya kwa nchi za nje na watu kujinufaisha wenyewe, huku akishindwa kushughulikia familia nyingi za taifa hilo.
The bill they are now planning to send back to my desk is much different
Anasema mswada wanaopanga kumtumia ni tofauti kabisa na ule uliotarajiwa. Hakuna pesa zilizotolewa kwa biashara ndogo ndogo na migahawa ambayo yameathirika. Bunge lina pesa nyingi kwa mataifa ya nje na kutoa pesa kidogo kwa raia wa Marekani ambao wanahitaji. Sio makosa yao, ni makosa ya China.
while sending the bare minimum to the American people who need it. It wasn't their fault. It was China's fault.
Na Ufaransa imefungua tena mipaka yake na Uingereza baada ya kufungwa kwa saa 48, hatua iliyosababisha maelfu ya malori kukwama kusini mashariki mwa Uingereza. Raia wa jumuiya ya Ulaya na wakazi, madereva wa mizigo na wengine wataruhusiwa kuingia iwapo watakuwa na cheti cha kuonyesha hawana virusi vya korona. Jeshi la Uingereza litashiriki katika operesheni hiyo kuondoa mrundiko wa malori yaliyokwama ndani na karibu ya bandari ya Uingereza ya Dover tangu Jumapili. Vizuizi hivyo viliwekwa na Ufaransa baada ya Uingereza kutangaza kusambaa kwa kasi kwa wimbi jipya la maambukizi ya korona. Maelfu ya watu nchini Armenia wamejiunga na maandamano mengine ya kutaka waziri mkuu ajiuzulu kufuatia kushindwa kwa nchi hiyo katika mzozo wa hivi karibuni na Azerbaijan. Halima Nyanza na taarifa kamili.
Waandamanaji walizingira makao makuu ya serikali katika mji mkuu Yerevan wakimtaka Nikol Pashinyan kujiuzulu. Wana hasira kuhusu makubaliano ya amani aliyosaini kumaliza vita vya eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Armenia ililazimika kukabidhi maeneo makubwa ya ardhi kwa Azerbaijan chini ya makubaliano hayo ambayo yalisimamishwa na Urusi.
Hatimaye ni kwamba taarifa kutoka Ufaransa zinasema majaji wamewaachilia polisi wawili waliokuwa wamezuiliwa kwa kuhusika kumpa kichapo mtayarishi mweusi wa muziki huko Paris mwezi uliopita. Inasemekana wawili hao watawekwa chini ya uangalizi mkali wa mahakama na kuzuiwa kuwasiliana na mtu yeyote anayehusika katika kesi hiyo. Maafisa hao ni miongoni mwa maafisa wanne wazungu walioshtakiwa kufuatia shambulio dhidi ya Michel Zecler. Video ilisambaa kumwonyesha akipigwa, iliibua hasira Ufaransa, huku Rais Emmanuel Macron akielezea kama kitendo cha aibu. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na kupitia redio wa shirika wetu nchini Tanzania, Radio 1 na Radio Free Africa. Internet ni bbcswahili.com. Unaweza kuchangia leo utakayosikia msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu. Israel inatarajiwa kufanya tena uchaguzi kwa mara ya nne katika kipindi cha miaka 2. Hii ni baada ya vyama viwili vikuu katika serikali ya umoja wa kitaifa kushindwa kufikia makubaliano ya bajeti ya serikali katika muda uliopangwa kutokana na mzozo uliopo baina yao. Wapiga kura watashiriki katika zoezi hilo mwezi Machi mwakani, ikiwa ni miezi 12 tu baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa mara ya mwisho. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Chaguzi mbili zilizopita zenye mashaka ziliishia pia kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anayetuhumiwa kwa rushwa anatarajiwa kurejea tena madarakani kwa mara ya sita. Amekana mashtaka yanayomkabili kwa madai kuwa ni mchezo wa kisiasa dhidi yake. Jana usiku bunge la Israel lilijikuta likivunjwa kwa mujibu wa sheria baada ya muda uliowekwa kuweza kupitishwa bajeti ya serikali mwaka 2020 kumalizika. Saa 11 za kujaribu kuepuka jambo hilo zilishindwa baada ya muswada uliopitishwa kuweza kuongeza muda zaidi kushindwa kupigiwa kura. Bwana Netanyahu anayeongoza chama cha Likud na mpinzani wake kisiasa Benny Gantz wamekuwa wakilaumiana kwa hali hiyo. Akihutubia kupitia televisheni, amemlaumu mpinzani wake Benny Gantz kwa kushindwa kwa muungano huo wa kisiasa na kusema kuwa chama chake cha Likud kitashinda katika uchaguzi huo mpya ujao.
אנחנו נגד בחירות. זאת החלטה שגויה
Nikimnukuu, anasema, tunapinga kufanyika kwa uchaguzi, ni uamuzi mbaya wa chama cha bluu na nyeupe, lakini kama uchaguzi utalazimika kufanyika, na waahidi kwamba tutashinda.
של כחול לבן. אבל אם כופים עלינו בחירות, החלטה שגויה של כחול לבן. אבל אם כופים עלינו בחירות, אני מבטיח.
Kwa upande wa chama chake, Benny Gantz wanamlaumu Benjamin Netanyahu kujishughulisha zaidi na mashtaka dhidi yake na sio maslahi ya umma. Viongozi wote hao wawili wamekuwa wakishirikiana madaraka tangu mwezi Aprili mwaka huu katika muungano uliojaa wasiwasi kwa makubaliano ya kuongoza kwa kupokezana nafasi ya waziri mkuu, ambapo Benjamin Netanyahu alishika nafasi hiyo kwanza kabla ya mkukabidhi Benny Gantz Novemba mwaka 2021. Wachambuzi nchini humo wanasema kuwa tofauti iliyopo baina yao inampa nafasi Netanyahu kuweza kuvunja muungano baina yao. Lakini hata hivyo, waziri mkuu Netanyahu yuko katika shinikizo kutokana na maandamano yanayofanyika dhidi ya utawala wake na jinsi hatua wanazochukua kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona nchini humo.
Nam ni taarifa yake Halima Nyanza. Jeshi la polisi Uganda limethibitisha kumshikilia mwanasheria wa kutetea haki za binadamu nchini humo Nicholas Opio baada ya kukamatwa jana mchana kwenye mkahawa mmoja sehemu ya Kamwokya ya kitongoji cha jiji la Kampala. Chama cha wanasheria nchini Uganda kimelaani vikali jinsi walivyomkamata mwanasheria huyo, wakisema ni kama gaidi wakati akila chakula cha mchana. Mwandishi wetu Isaac Mumena kutoka Kampala na taarifa kamili.
Nicholas Opio ni mwanasheria wa kutetea haki za binadamu nchini Uganda. Alikamatwa jana na askari wa vikosi vya usalama vilivyovalia mavazi ya kiraia huku wamejihami kwa silaha walizokuwa wameshikilia mkononi. Opio ni mkurugenzi wa asasi ya kiraia ya Chapter 4 ambayo ni miongoni mwa asasi zilizofungiwa akaunti zao za benki na kitengo cha ujasusi kinachoshughulikia na usafirishaji na matumizi ya fedha nchini Uganda kwa tuhuma ya kufadhili shughuli za makundi ya kigaidi nchini Uganda mapema mwezi huu. Jana majira ya mchana alikamatwa kwenye mkahawa wa Ramor sehemu ya Kamwokya kitongoji cha Kampala akila chakula cha mchana na wanasheria wenzake watatu waliokamatwa naye. Taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa kijamii na shirika la Chapter 4 wakidai mkurugenzi wao ameteka nyara na watu wenye silaha na kumpeleka sehemu ambayo haijulikani. Baada ya taarifa hiyo, jeshi la polisi lilijibu kwa mtandao wake wa Twitter na kusema wanamshikilia kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha na wanaendelea na upelelezi, yuko mikononi mwao. Tayari makundi ya wanasheria na asasi za kiraia nchini Uganda wamelaani vikali kukamatwa kwa mwanasheria huyo. Fiona Nabasa ni mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Uganda.
We would like to appeal to the agencies.
Tunapenda kutoa wito kwa vikosi vya usalama nchini ambavyo vinamshikilia kaka yetu Nicholas Opio wamfikishe mahakamani, aidha kwenye kituo cha polisi kinachofahamika, ili tuweze kuomba dhamana. Ni mwanachama wetu wa chama cha wanasheria. Tunataka kuona haki ya kikatiba inaheshimiwa.
We want to see his constitutional rights respected.
Viongozi wa asasi za kiraia nchini Uganda na wao hawakubaki nyuma kulaani kukamatwa kwa mwenzao.
The civil society leaders, we condemn.
Sisi kama viongozi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu tunalaani tabia kama hii, jinsi alivyokamatwa na viongozi wa taifa hili. Tunalaani walivyomkamata na kumweka pingu na kumpeleka sehemu ambayo haijulikani. Ni uvunjifu wa katiba, kifungu cha 28.
Contrary to Article 28 of the Constitution.
There is nothing new that is happening. We are already aware.
Anasema kilichotokea siyo kipya, tayari tumefahamu tuko katika mazingira magumu tunayofanya kazi kama wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Kilichotokea kwa Nicholas tulikitegemea, kwani hali ni ile ile. Wamevalia mavazi ya kiraia, kumvalisha pingu na kuendeshwa kwenye gari lisilojulikana. Hawa ni wahalifu, sio walinda usalama.
So those are criminals. Those are not security officials.
Polisi wanasema katika mtandao wake wa kijamii, Nicholas Opio amekamatwa na vikosi vya pamoja vya usalama, kikiwemo kitengo cha ujasusi kinachoshughulikia na usafirishaji wa matumizi ya fedha nchini.
Taarifa yake Isaac Mumena. Rubani Joyce Beckwith ana taaluma ya masuala ya hoteli na amekuwa akiishi na kufanya kazi hiyo eneo la Masai Mara nchini Kenya wakati alipopata fikra za kuwa rubani wa puto la hewa moto. Wanawake sio wengi katika tasnia hii, lakini yeye ameamua. Amekutana na mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo na kumwelezea safari yake hiyo ya rubani.
Nilipokuwa mdogo nilipenda sana kucheza na vibofu, lakini hivi sasa wapo marubani kama vile rubani Joyce ambao hali yao ya maisha huishia tu puto ya hewa moto kama ile.
Sasa mambo, mimi ni rubani wa puto la hewa moto hapa Masai Mara. Najivunia sana kuwa rubani wa kwanza wa kike wa asili ya Kiafrika, lakini bado kuna marubani wengine ambao ni wa kike pia hapa Afrika na hata ulimwengu mzima, na nina furaha sana kuwa pamoja nao na kuruka pamoja. Niliingia katika fani hii baada ya kuolewa. Mume wangu pia ni rubani wa puto ya hewa moto. Baada ya kuruka miaka 5-6 na mume wangu, nilihisi kuwa naweza kuwa rubani, naweza fanya hii kazi hata kabla ya kuenda shule. Na kenye kilinivutia sana ni ujuzi wa hii kazi na furaha ya wageni unaobeba. Kuja hapa Masai Mara, unaona wanyama kutoka juu. Hiyo tu ilinivutia. Changamoto kubwa niliyopitia ni kuwa ile siku niliamua nataka kuwa rubani, naanza kutafuta shule, ndaenda kusoma wapi? Hakuna shule Afrika. Nikaenda Marekani. So inakuwa gharama kubwa ya takriban dola 50,000. Ninapoongeza moto, nikiongeza nyingi tunaenda juu, okay? Alafu sasa nataka teremke pia, ninaongeza moto lakini kidogo, na kuna mwenendo wa kuifanya ndo nateremka na mwelekeo nzuri. Tunaongozwa na upepo. Naweza enda kwa kima tofauti kutafuta upepo ambayo inaelekea sehemu tofauti. Mimi nimeruka miaka 2 na nina masaa zaidi ya 100, lakini kuna wengine wana masaa zaidi ya 1,000, 2,000 hadi 4,000 kwa miaka 30. Maybe in 28 years rudi nitakuwa na masaa 4,000.
Kila mmoja ana ndoto katika maisha, na kama alivyotueleza rubani Joyce ni kwamba iwapo unataka ndoto yako itue au ing'oe nanga, ni uamuzi wako.
Zawadi Mudibo huyo mwandishi wa BBC alipokutana na Joyce Beckwith ambaye yeye ni rubani wa puto la hewa moto lijulikanalo kama hot air balloon na si parashuti, msikilizaji, kama nilivyosema hapo awali. Na moja kwa moja tunageukia makala za mwisho wa mwaka, makala zetu maalum kabisa, ambapo hii leo tutaangazia masuala ya utamaduni, mila na desturi na mwenzangu Regina Mziwanda.
Karibu katika makala ya mwisho wa mwaka wa 2020 ambapo leo tutaangazia masuala ya utamaduni, mila na desturi na kadha wa kadha. Mwenyeji wako ni mimi Regina Mziwanda. Karibu. Ilmanyang ni jamii ndogo ya Wakenya wanaopatikana katika kijiji cha Kapua, jimbo la Turkana nchini Kenya. Tofauti na wanadamu wengine wa Ilmanyang hawana matundu ya kutolea jasho katika ngozi zao na wanaishi kwa kutembea na madumu ya maji ili kujimwagia kwenye miili yao kila mara. Roncliffe Odit alizuru kijiji cha Kapua kuzungumza nao.
Sauti za watoto na wazazi ndizo zinazotukaribisha katika kijiji cha Kapua, jimbo la Turkana nchini Kenya. Ni mchana na kijua kikali kimewaka, na mimi pamoja na wenzangu tunatiririkwa na kijasho.
Lakini pembeni na hapa kuna mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu ambaye hatokwi hata na tone la jasho, isipokuwa ameshikilia kimtungi chake cha maji akijipakapaka maji usoni na kwenye kifua.
Mimi huwa sitoki jasho. Mimi ni Elimanyang na sisi hatutoki jasho.
Hii ni hadithi ya jamii ya Elimanyang wanaopatikana katika jimbo la Turkana nchini Kenya. Tofauti na wanadamu wa kawaida, jamii hii hawana matundu ya jasho katika ngozi yao, na hivyo wao hawatiririkwi na jasho licha ya jua kali. Lomonte Simon ananieleza jinsi wanavyoishi.
Mimi lazima nitembee na kopo la maji kila mara, najimwagia maji mwilini mwangu. Mara nyingi inabidi nikae kando ya mto ili nikihisi joto nijimwagie maji, bila hivyo nitakufa.
Kando hapa kuna watoto wanaocheza na mvulana mmoja ameshikilia kichupa chake cha maji. Hebu niseme naye. Shule yako inaitwaje?
Kabua Primary School.
Sasa wewe ukienda shule unaenda na maji pia?
Eh.
Wanakuacha utoke ujimwagie maji?
Eh.
Baada ya muda gani?
Dakika 10 nasikia joto.
Unasikia joto kabisa.
Eh.
Lakini inakuwaje mwanadamu kuzaliwa na ngozi isiyo na matundu ya kutoka jasho? Steven Namoru ni daktari mfawidhi wa hospitali ya rufaa mjini Lodwar katika jimbo la Turkana.
Wamezaliwa nayo. Hiyo ugonjwa inashika watu wengi, hata huko Europe iko. So najua kwa ulimwenguni tuko na watu kama 7,000.
Cha kusikitisha ni kwamba hali hii haina tiba na sasa inafanya maisha yanakuwa magumu kwa wengi wao, kama anavyonisimulia Nancy Elbon aliyezaliwa na hali hii na kuishi nayo kwa zaidi ya miaka 30 sasa.
Watoto kwenda shule, watoto wa Elimanyang community ni ngumu. Yaani mtu anajimwagia maji, analoa maji, anaingia darasani. So inakuwa ngumu, mtu anaizia aibu. So inabidi anarudi tu nyumbani akiwa shingo upande, kesho anaona hakuna haja kwenda shule, anaacha shule hivyo. Wasichana wetu wanapitia hali ngumu sana kwa ndoa zao, kwa sababu mara nyingi unapata wasichana wa Elimanyang community akisahau watoto, mwanaume anasema umesaa nini? Nini umesaa? Umesaa nyoka, umesaa nini? So ukiangalia wanawake wengi hawana mabwana, wameachwa na watoto wawili watatu, na ni kwa sababu tu ya jambo moja, wanasaa watoto maumbile kama haya.
Lakini licha ya changamoto hizo, wakazi wa hapa Kapua katika jimbo la Turkana nchini Kenya ni watu wachangamfu wanaokaribisha wageni kwa nyimbo tamu na kuwaacha wakiwa wametabasamu.
Wa Ilmanyang hao akihitimisha taarifa yake Ron Cliff Audit. Kwingineko ulimwenguni, tafiti mbalimbali zilizofanywa juu ya wanyama aina ya sokwe, matokeo yake ni mengi, ikiwemo tabia za sokwe hufananishwa na binadamu. Kama ilivyo kwa binadamu, sokwe pia huwa na migogoro baina yao. Huko nchini Tanzania palitokea vita vya sokwe vilivyodumu kwa miaka 4. Vita hivyo vilihusisha jamii mbili za sokwe zilizojulikana kama Kahama na Kasekela. Eagan Salla na maelezo zaidi.
Umewahi kusikia vita ya sokwe nchini Tanzania? Hii ni vita ya sokwe ya dunia iliyodumu kwa takribani miaka 4. Vita hii ilikuwa ni baina ya jamii mbili za sokwe kutoka katika eneo la Gombe mkoani Kigoma nchini Tanzania. Eneo hilo sasa ni hifadhi ya taifa, lakini wakati wa vita hii palikuwa pakijulikana kama kituo cha utafiti cha Gombe. Kabla ya mgawanyiko, sokwe hawa walikuwa katika jamii moja iliyojulikana kama Kasekela, lakini baada ya muda uhasama ukaanza, ndipo ikameguka na kupatikana jamii mbili, jamii ya Kasekela pamoja na Kahama. Cha kushangaza kuliko yote, vita yao ilidumu kwa takribani miaka 4, kuanzia mwaka wa 1974 hadi mwaka wa 1978. Kutokana na vita hiyo, sokwe wa kiume kutoka jamii ya Kahama wote waliuawa kikatili na wenzao kutoka jamii ya Kasekela. Damu ya kwanza kumwagika ilikuwa ni mwezi Januari mwaka wa 1974, ambapo kundi la sokwe wanaume kutoka jamii ya Kasekela walipomvamia Godi, sokwe dume kutoka jamii ya Kahama ambaye alikuwa peke yake wakati huo. Baada ya jamii ya Kasekela kuchukua mipaka ya jamii ya Kahama ambao walimalizwa katika vita hiyo, vita mpya ikazuka. Vita hii ikawa ni baina ya jamii ya Kasekela na jamii ya Kalande yenye nguvu na idadi kubwa ya sokwe. Baada ya Kasekela kuona mambo ni magumu, Wakarudi katika eneo lao la kaskazini. Katika muda wote huu, mtafiti maarufu aliyefanya tafiti mbalimbali za sokwe kwa miaka zaidi ya 50, Jane Goodall, anasema kuwa alihamaki sana kuona vita hii. Baadhi ya watafiti kama yeye walianza kumtupia lawama kuwa asili ya sokwe hawawezi kuanzisha vita, isipokuwa uwepo wake yeye umesababisha vita hiyo. Lakini miaka kadhaa baadaye, watafiti na wanasayansi wakaanza kuamini kuwa sokwe nao hupigana vita.
Shukran sana Eagan Salla. Kundi la kina mama mjini Bagamoyo nchini Tanzania wamejikita katika biashara ya kuuza tondo, aina mojawapo ya jongo bahari ambao hutumiwa kama chakula na jamii ya pwani. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa alitembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Niko katikati ya msitu wa mikoko, iko katika sehemu ya bahari ya Hindi katika eneo la Kaole, Bagamoyo. Akina mama wako katika msitu huu kwenye bahari ambapo una matope mengi, wakiwa wanakusanya tondo. Hey, umeokota karibia ndoo imejaa. Tuambie jina lako kamili kwanza.
Jina naitwa Baikia Abdara. Hii inaitwa tondo au suka. Hii tunatumia kama mboga na pia tunatumia kulia mahandazi kama supu, tunaziunga za nazi.
Nini kinachowavutia kupitia hizi?
Tondo zinaongeza nguvu kwa wanawake na wanaume. Yaani labda anaenda mara moja, lakini kila siku ya tondo anaenda hata mara tatu mwenyewe, kama mumeo lazima utamshangaa.
Yaani inafanana na pweza, msikilizaji, au ngisi. Nilikuwa naogopa kuonja, lakini nimeona jinsi watu wanavyofurahia nikashindwa. Na nilipoonja ni kama vile nakula pweza.
Nakula pweza kweli.
Unapata supu namna hii mara ngapi?
Hizi kwa sasa hivi kusema kweli kama wiki sasa hivi ni chakula halisi sana sana kwa mkoa wa Pwani.
Hongera sana.
Na presha kidogo napunguza.
Na wanaokula zaidi ni wanawake au wanaume?
Wanaume ndo wanazipenda sana kwa sababu zina mahanja.
Mahanja.
Na mashamsham.
Ukishakula hizo unajisikia wewe mwenyewe umechangamka. Kwa ajili ya tondo.
Haya sasa, kale tondo yahe. Tujielekeze basi kwenye mahusiano kwamba kuna shababi ya umu mmoja nchini Rwanda ambaye ana wake 8 na bado ndo kwanza mkoko unaalika maua, kwani anataka kufuata nyayo za babake na kuwa na wanawake 11. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alimtembelea huyu bwana na kutoa taarifa ifuatayo.
Hii ni siku maalum isiyo ya kawaida kwa sababu wake wenzangu nimewatayarishia zawadi kwa ukarimu walionionyesha.
Mke mdogo aliyeolewa na Salongo Mayanja hivi karibuni.
Nilikuwa na mchumba mwingine, lakini mwishowe nilimkataa na kukubali kuolewa na huyu bwana.
Ni katika moja ya nyumba zake mjini Musanze, kaskazini mwa Rwanda. Wake wake wote wamejumuika pamoja, ikiwa ni mazoea yake ya kuwakutanisha kila baada ya miezi mitatu. Salongo Mayanja mwenye umri wa miaka 42 ni mlemavu wa vita vya Rwanda vya mwaka 94 na askari mstaafu. Anasema anataraji kuoa wake wengine zaidi hadi kufikisha wake 11. Ni wakati baadhi ya wananchi wanaona kwamba ni mzigo mkubwa kuoa na kutunza zaidi ya mke mmoja kutokana na hali ya maisha inavyozidi kuwa ngumu, lakini yeye anasema kuoa wanawake wengi ni raha.
Kuishi na wake wengi ni raha isiyo kifani. Naishi nao vizuri kuliko mume aliye na mke mmoja, ambapo unakuta wanaishi kwa ugomvi usiokwisha. Nasaidia serikali kutunza hawa wanawake, sababu kila mke wangu niliyeoa nasaidia pia familia yake yote bila tatizo, kwa sababu nina uwezo. Kila
Salongo ana watoto 14, kila mke akiwa na watoto wawili. Wake zake wenyewe wanasema wanaishi vizuri pamoja bila mtafaruku wowote wala wivu.
Mimi ni mkewe wa tatu. Niliolewa nikijua wazi kwamba mimi siye mke wa kwanza. Sina wasiwasi wa mustakabali wa watoto wangu kama bwanangu hatakuwepo, kwa sababu kila mke ana nyumba yake na mashamba yake. Mke wa kwanza ndiye anayeshughulikia masuala ya chakula kwa sisi sote.
Ukewenza nchini Rwanda sio halali na kuna wanaume wengi wanaotekeleza ukewenza bila hata hivyo kuandamwa na sheria.
Lakini kunapotokea kesi yenye uhusiano na ukewenza, haki hupewa mke mkuu na watoto wake.
Asante sana Yves Bucyana. Mwaka huu wa 2020 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania. Said Sud Said alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanawania urais visiwani Zanzibar kupitia chama chake cha wakulima AAFP. Halima Nyanza alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Alipia mimi wa kwanza isema mahari ni hali sana ise.
Kwani kuna tatizo kubwa la mahari?
Hatupumziki. Ise sasa hivi mahari ise wazazi wamekaza sana.
Kwa nini?
Ni baadhi ya vijana visiwani Zanzibar nikizungumza nao wakijadili baadhi ya sera zinazonadiwa na wagombea katika kampeni hizi za uchaguzi.
Masofa maseti hayo uwezo unakuwa duni ise.
Wewe unasemaje?
Tunaogopa.
Hali hii ikanifanya kufunga safari kwa mhusika wake Said Sud Said, mgombea wa urais kupitia chama cha wakulima AAFP, nyumbani kwake Mwera Pongwe, nje kidogo ya mji wa Unguja.
Kwa sababu mahari yatakuwa yako serikalini, hawatakuwa na uwezo wa kwenda kufanya mambo ya ubakaji, isipokuwa atakuja kuripoti na kupewa uwezo wa kuozeshwa ili apate mke wake aende akaishi naye.
Pesa zako utazitoa wapi kuweza kutekeleza yote hayo, kuwalipia vijana mahari ama
Serikali hii tulio nayo imeondosha kodi nyingi tu, kwa vijana wataoa tu, tena wataoa na rusha roho watapigiwa. Yaani tutawapa mahari na rusha roho zitapigwa katika majumba yao kwa ajili ya kuboresha mila na utamaduni wa ndoa zetu, maana hatutofanya ndoa kimya kimya.
Na vijana nao wenyewe wamezungumzia na kaelezea adha wanazozipata katika mahari wanazodaiwa.
Kwa swala hili la kusema kwamba mahari imekuwa ghali kwa vijana, kwa mfano kama sisi ambao tunaotaka kuoa, kwa sababu kijana anaweza akawa amejipanga. Tuchukulie kwamba unapomuuliza kijana una umri gani, atasema na miaka 40. Ukimuuliza kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi, atakwambia hana pointi kubwa zaidi ya kuipointi zaidi ya kusema mahari ni ghali. Tuchukulie utakuwa una mwanao, mimi nakufuata, mama namtaka mwanao. Wewe utasema mwanangu mimi nitakuozesha lakini kwa mahari ya 100,000, lakini full setting. Sasa ukiangalia ile 100,000, mimi siwezi nikasema nahitaji kuoa nikaitafute 100,000 ikanishinda kijana kama mimi. Lakini ukiangalia ile full setting ya ndani, yani full furniture zile, ukija hapo kuna masofa, sijui ma TV. Sasa unaweza ya kwa sasa hivi
Kwani hayo yote unalazimika uyatoe?
Ndio mahari yenyewe hiyo.
yes. Kwa sababu ukiangalia mahari, mtu atakutajia, hakutajii pesa, atakwambia nataka kitanda na godoro lake. Sasa kile vile vitu vile ambavyo utakavyofanyiwa wewe kuwa ni mahari ili ikamilike, inaweza ikafika kiasi cha kwamba ile hela utakayoitoa kununua vile vitu, unaweza ukanunua nyumba ukaishi,
Na usafiri pia juu.
na usafiri pia juu.
Tuingie kwenye burudani kidogo.